Ukikuwa na dress kwanza huwezi manage because unapenda kuinua inua mguu, so tunakuwa
Ndio nataka ni avoid kuinua mguu, ndio maana nimekuja class.
Exactly. Tunakuanga tu worried ukivaa dress we.
Huyu leo ataonyesha watu vyombo vya habari.
Aje.
Exactly. So ukivaa dress kuwa makini hapo kwa kukaa. Hapo kwa trouser yanainuanga sana.
Hata kwa trouser haifai ukae tu fua.
So
Yes.
jamani.
Inafaa kufika hadi kama uvaa trouser unakaa vizuri.
Yes.
Kama ni kwa fold legs unaifold hivi hivyo unakaa kama dem. Sio kaa kama boy tu hivyo unapanua mguu.
Oh, mmesema kama ni trouser nakaa hivi?
Eh, exactly.
Yeah. Unakaa at least unakaa dem.
Oh.
Una love ventilation more.
Mimi
Wale wanaume ati babes, nizalie ndio nikuoe. Mimi si msichana niko na mayai ya kufanya ngapi?
leo nimewaletea my future husband.
Na huko nimeweka tumboni mkisema nimezalia. Kwani hatutaolewa? Wewe kaa na mbegu zako utapata.
Yes, my lovely people. Wow, niko aje. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for the love. Yaani Mungu awabariki. Thank you so much kwa kuwatch na mpost. Guys, acheni tufike 1 million na mpost. Otherwise my people, we nimetoka Ratino amenifanyia wameretouch nywele, mnaona vile niko mrembo. Anyway my people, back to story. Najua mnashangaa nani wako hapo nyuma yangu. Si hao walinitembelea lakini si wananionyesha kipindi. Asubuhi, guys, nimepost video fulani mkasema ati ule alikuwa amevaa dress ni mimi. Mimi ndio nilikuwa cameraman. Sikukuwa kwa hiyo kipindi kwa kidance. Na nilienda nikasimama kwa kona nikarecord, ndio sijue na record, nikajua nilikuwa nataka kuonyesha daddy mahali huko, jua mimi si I'm innocent. Sako yako ni moto. Usifikiri I'm the only comedian, kuna madrama queen. Hapa this one I'm the second born, first born hajakuja. I'm the second born, nafuata na huyu. Huyu hapa anaitwa
Clara Obai.
Clara Obai. Hapa Vicky Nandai.
Vicky.
Huyu anafuata Vicky nani?
Prince Jeff.
Prince Jeff Obai. Kuna last born. Last born wetu tafadhali msimcheke. Ni mwimbaji. Ni mwimbaji. Ni mwimbaji si baba. Ni mwimbaji. Mnacheka. Ni mwimbaji. Ngoja guys. Hawa ni drama queen. Huyu ni mwimbaji, huyu ni msanii kama mimi. So my people, mimi hapa no.
Mapengo dunia.
Twendeni nalo. So guys my people, leo wa, Junior, tuimbie kidogo wimbo ya Alikiba.
Yes.
Na
Bila mapoza mimi.
Na nguvu kidogo. Twende.
Matikiti kudondoka, marafiki waninyokea, ipo mwezi ilipotoka, ikichua nayongea, gande gande nikichoka, sona rudu nanifokea, ipo mwezi ilipotoka, ikichua nayongea.
Hey! That is our last born.
Ati unarudi unanipokea.
Kwa hii familia tuko na talanta. Au umeimba ingine ya Kiingereza sasa hii imekuwa gani? Umeimba ingine?
Hiyo
Hiyo tu.
pati ya Diamond.
Aimba pati ya Diamond. Twende nalo.
Tamtupia kijiti.
Mapose nani?
Haya, twende.
Bila mapoza mimi, mapoza mi, bila mapoza mi, poza mi.
Maposta mi.
Ngoja, huu ni siku ya mchana, ngoja unanikumbusha jana.
Eh.
Refa nani bora mpira ishikatu na jangara gani bila mapoza mjangara.
Ajitanga
Ngoja. Huyu ni our last born. Very funny. Nilikubuyia nini Liidi? Nilikubuyia nini? Leo nimekubuyia bunduki. Nyumbani nimekubuyia nini?
Basi.
Baiskeli. Nilisema ukiwork hard kwa maisha nakubuyia gari, sawa, ya watoto. Ile gari unakaa ndani ukiendesha iko na battery, sawa baba? Work hard, sawa sawa. So my people, nataka kuwaambia tafadhali, si mimi nilidansa mchana. Ni huyu na huyu. Huyu alikuwa amevaa trouser, huyu alikuwa amevaa hii nguo. Mimi nilikuwa cameraman, nilikuwa nimesimama hapo kwa kona, niliweka tu ngoma, watu wakaanza kukatika. Alafu msanii wao akakuwa huyu. Unajua wimbo ya baby, unaweza imba ya Obinna?
Wema kidogo.
Welo.
Haya, twende.
Wema kedola.
Na nguvu kidogo.
Wema
Wemoge.
Ngoja. Twende nalo.
wema kedola.
Eh.
Wema kedola.
Eh.
Wemoge kiba.
Obijo.
Nyamaza. Eh.
Wema kedola.
Yeah.
Wanje kuma. Suta ruako maruako suta ruako.
We, siwache mna, unajua naimba Kijaka. Hiyo ni Kijaka. Hiyo ni Kijaka, rudi baba uimbe. Hiyo ni Kijaka nyinyi. Kuja Wewe ndio msanii, nakupea pesa leo, sawa? Nakupea pesa ya performance. Haya, ngoja, relax, tuendelee. So tuende.
Sutarako, sweet boy dondege, waote, vijana wote.
Hey, last born wetu nyinyi mnacheka last born. Na kuanzia leo tunafanya kitu ya dare. Ukicheka unachonga viazi, ukicheka unafanya nini? So my people, this is our family. Wamenitembelea, wamefunga shule. Huyu anasoma Bungoma Polytechnic, huyu hapa anasoma, hatakangi niseme. Haya, sawa. But anasoma hii Nairobi. Huyu ni mjanja, ako hii town. Huyu ako form 2, anasoma St. Teresa, alafu huyu last born anasoma private school pale ushago. Si ndio baba?
Yes.
Si you are so happy sasa shule unaenda? Wanakukujanga na nduthi wakikurudisha.
Yeah.
Tunaona nilifanya kazi mzuri. Soma kwa bidii uende Kapsabet, si ndio? So my people today mulisema, hey, ambia ule wasichana wenyu wakufunze kukaa. So boys out. Boys out. Boys out. Mwendeni mkae huko bedroom juu najua mtapiga kelele. So, I'm here. Leo acha nikae kama dem. I'm here guys. I'm here and I'm the second born. Huyu tulikuwa naye kwa picha last. Huyu hakukuwa juu alikuwa shule, alikuwa shule. So huyu tulikuwa naye kwa picha last. Leo ni mimi, huyu alafu huyu. Na hapa hivi tu mjanjares. Mjanjares. Ai, wenye anakuwa na hasira haraka huwezi mkosea. Huyu huwezi mkosea, anakuwa na hasira ya haraka. Mwenye anapenda kujoke kila kitu hata ikiwa serious pa. So my people, leo tuko sitting position ama inaitwanga aje? Eh? So you tell me. They have said you teach me how to sit you. Yeah? Yes, now tell me. As a lady.
How to sit.
Yes.
Lesson.
Go on, teach me. Nikienda kwa watu nakaanga hivi, najiachilia hivi, nafanya hivi, narusha mkono juu.
Exactly.
Yes, so what do you want me to do?
Kama umevaa dress, Ukivaa dress, make sure una yani ukikaa unaipasi.
Yes.
Then unakaa.
Hivi.
Make sure space ibaki hapo katikati.
So nafika kwa mtu nakaa hivyo na hapo hivyo hakuna space.
Yes. Si, sana sana issue inakuanga dress. Lazima yani ukikuwa na dress kwanza huwezi manage because unapenda kuinua inua mguu, so
Ndio nataka ni avoid kuinua mguu, ndio maana nimekuja class.
Exactly. Tunakuanga tu worried ukivaa dress, we.
Huyu leo ataonyesha watu vyombo vya habari.
Exactly. So ukivaa dress, kuwa makini hapo kwa kukaa. Hapo kwa trouser yanainuanga sana.
Hata kwa trouser haifai ukae tu fua.
Yes.
Jamani.
Inafaa kufika hadi kama uvaa trouser unakaa vizuri.
Yes.
Kama ni kwa fold legs unaifold hivi hivyo unakaa kama dem. Sio kaa kama boy tu hivyo unapanua mguu.
Oh, mmesema kama ni trouser nakaa hivi?
Yeah.
Exactly.
Unakaa at least unakaa dem.
Oh.
Una love ventilation more.
Mimi sijuangi kukaa dakika 10 niko hapa, dakika 5 niko hapa, dakika nyingine niko hivi.
Imagine.
But I'm learning guys, I'm learning. Nimesema leo I always learn from mistake. So nimeanza kufunzwa kukaa. Umesema nilikuwa na skirt na position.
Yep.
Exactly.
Ah, style nyingine tena. Another one.
Another one.
Ya nini?
Ya kukaa.
Oh, dress.
So unajua mimi siwezi vaa dress kwa kwenda ni kwende nikivaa dress maybe nivaa dress ndefu.
Kwenda
Ndio sahau niruke hata dress yenyewe katike. You know you are my teacher today. Yani teach me dem wa Facebook when you meet high people or these people you sit like this, you listen like this. Wacha ujinga mingi. Ndio nimewaita mnichanue, mnichanueni.
So issue inakuanga wewe concentration. Ushajua? You are poor in concentrating. Eh? Poor listener. Yaani mtu akiongea lazima uingilie kati, yani ugoroge. Ah ah.
Don't forget you unanifuata mara mbili. Haya, eh.
Sometimes be a good listener na ah ah. Ukiingia mtu akikuongelesha at least Mpe ile motivator, yani ajue leo haki naongelesha dem wa Facebook, lakini wewe mtu anaanza hivi usha jam.
Mpe time. Mdomo ishakuuma.
Usha jam, ushapeana neno ingine yani sasa hapo hata inakuanga mwelewani vizuri, lakini anajua tu sasa juu ni comedian, ana assume everything is comedy.
No, Now I want you to teach me because you know I'm going higher, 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 higher.
Eh? Aha.
Yes.
So ndio nilikuwa nakwambia at least be a good listener.
Ah, if somebody is speaking, nafanya aje?
Yes.
Nakaa tu Taliban, teach me. Or I say something, I agree.
Hey, acha.
What, eh?
Yeah, kuagree, tumia short points. Kuagree. Kama yeye anapeana long points.
Ama hata
Kama ni time yako yeye naye atatumia short points kuagree. Points kama yes.
Oh.
yeah.
Kama yeye ndiye anasikiliza. Yes.
Na sasa kama mimi ndio namsikiza?
Kama yeye ndio unamsikiza, jibu na short points. Hapana tena yeye wewe unaingilia katikati unapeana long story than yeye.
Yes.
Hivyo. Yeah, yes, yes.
Yes. Right.
Sasa hapo kwa listening, yes.
All right. Fine.
Uh-huh.
I agree. I don't disagree.
Yes.
Guys, mimi najifunza, I'm in class.
Eh,
Mimi nataka mnifunze aki sasa hivi si niko na hawa. Sasa hii nakwambia hata kwa hii nyumba mkiona nimefika nimekaa hivi mnaniambia back to sender.
Eh. Yes.
Sawa?
Yeah.
Back to sender, I'm a lady.
Yeah.
Lazima nijifunze because soon I'm getting married.
Yes.
Not soon.
eh, eh.
For now, I'm busy chasing my future. My future is bright. I don't see
Yes.
Amen.
tomorrow. I see the future.
Yeah.
I'm not a slay queen. I'm a real queen.
Yes.
Slay queen, with real queen, we see vision, not television.
Uh-huh.
In a man, we see vision.
Uh-huh. Amen.
So I see my vision. So I want to go higher, higher, higher.
Yes.
Ni learn.
Mm.
Nini nyingine mnataka kunikosoa? Leo mmepata chance ya kukosoa celeb.
Ah.
Mniambie. Kitu kingine?
Hey. Oh, nywele.
Fungueni roho tu mnipashe leo nimewapea tu chance mniambie kila kitu.
Aha. Nywele kumaintain within 2 weeks.
Huh?
Nywele ishatokana surely.
Si unajua mimi sijui kula, silalangi na kitu ya kufunga nywele.
2 weeks. Hey, sasa, that's where my, yani that's my point. Ulalangi na kitu ya nywele.
Kwa nini mwanaume?
Aki,
Okay.
hey, aha.
So, hiyo kitu mimi nilionayo nikifunga hiyo kitu ya nywele na sweat.
Ah, jamani. Maintenance.
Yeah?
Sasa hapo okay. Iweke kwa routine.
Yes.
Ukiweka kwa routine uweke in mind itakuwa inakuaffect. At least kuwa unaivaa daily daily ukilala utaizoea.
Oh.
Aha.
Yeah, na sasa tufunge kitu mzito yenye inafanya usweat.
Yes, kitu nyepesi tu.
Funga kitu light tu.
Mimi nachokanga naye hata kuna hiyo tunatumianga kwenda kuoga.
Ah. Mhm.
Nikuneko nywele nifaje nini nitoe. Kama sasa unaona vile niko smart.
Ah.
Lakini sitaharibu kuanzia leo nalala na hiyo kitu ya kichwa.
Eh, jamani.
Another mistake.
Aha.
Niambieni yote, fungukeni roho. Nimewapea chance.
Another mistake.
Fungukeni roho. Tell me now. Tell me, kumbukeni kitu kila kitu. Sitting position, tick, nisha learn.
Mhm. Ehe.
Listening, tick, nisha learn.
Ehe.
Eh?
Ah.
Alafu mtu akiongea ndakani nyamaza yeye mpaka kwa point ama na au ana respond aje ni muoneshe niko active.
Eh, mwenyewe atalau. Kuna point ana pozingi, anakupa
Naweza nini? Ah, kuna azini kama anaendelea kuongea ni kama si lazima niongee na how can I do?
You just nod, nod.
Right.
Yeah.
Yes. Huyu ni demo wa Facebook wanaambia kesho hii asharopokwa. Eh?
Hey, hey, jamani.
I'm learning. Hii na apply kesho kwa wiki shwari mmesema na?
Aha. Mm.
Yes, right.
Sio hivi.
Aje?
Hivi.
Mm.
Aya, concentration ni mnataka nifanye aje? Mtu akiongea?
Uconcentrate.
How?
Maintain eye contact na.
Eh?
Yeah, maintain eye contact.
Yeah, eye contact.
When somebody is speaking to me?
Yeah, maintain eye contact.
Should maintain eye contact.
Kuonyesha you are concentrating.
Yeah. Yeah.
Oh, ni siku yako hapa ananiongelesha mimi niko kwa simu.
Na uko naonanga kwa show ya Obinna, uko kwa juice.
Uko kwa simu. Kwa straw.
Imagine kila time tu unazungusha no. Okay, akiongea listen. Alafu maybe time unajibu sasa uchukue straw. Unini sasa time uko najibu.
Yeah.
Oh. Nikuwa na concentrate.
Yes.
Na listen kitu ananiambia.
Of course.
Na agree ama si agree, nasema no, yes, no.
Eh, kama uagree.
Mm.
Aya. Na learn pole pole. I have learned so far. Another thing, kitu ingine?
Mm.
Tell me what you don't love about me. Yeah, na you don't love sister, tutaki ufanye hii na hii. Unajua ukifanya hii unatuaibisha. Be open. Be open, I'm here.
Ah.
Be open. Leo nafanya be open. Haya. Nini ingine hamtaki nifanye? Fikiria.
Fikiria, fikiria guys, today I'm chilling with my sisters. Leo nimeambiwa ni wanichambe, nimenyamaza, no come back today. Ndio nimewapea chance wanichambe, hawataki kunichamba hawa. Na ana kitu ingine?
Sawa tu hiyo nataka kusema.
No.
Hawataki kunichamba kitu ingine?
Eh, jamani.
Haya, mimi my rules number one kwa nyinyi.
Yes.
Do you know guys I love you?
Of course.
Nawapenda sana. I support you guys.
Yes.
You are my sisters and look the way you are beautiful. Ukijiangalia hapo mbele mko aje?
Oh.
Mko beautiful, mko wow.
Yeah.
Eh? Simuona mimi naweka bidii. I want you people to work hard.
Yes.
Work not hard. You work smart.
You work smart.
Lakini for life nimekuja kurealize pia work hard.
Yeah.
Watu wanasemanga ati oh, ati kama ni work hard sijaona punda tajiri.
Hard and smart.
My people outside there, people work hard. Kuna ku work smart na kuna ku work hard. Work hard and smart. So mimi nataka kuona nyinyi mna shine. You know, saa hii kwenda mmalize shule, mmepata kazi, mnaingia kwa ma wedding. I'll be the MC.
Of course.
Imagine unaambia bwana yako, my sister dem wa Facebook is coming to MC my wedding. Msiende na kamwe stay.
Of course.
Let us make our dad proud. Sio?
Amen. Yes.
Mimi nimejenga nyumba, wewe utanunulia nini baba daddy?
Gari, yeah, I expect gari.
Wewe utanunulia daddy?
Ndege, ndege, ndege.
Asi rush. Ngoja mimi sitaanza na daddy. Wewe ulianza na daddy kumjengea hao. Mimi ndaanza na mom.
Mama,
Eh.
Mom, gari.
Ah. Uh-huh.
I expect in one of Yeah.
But sikia nikwambie. Nilianza na hao because ni hao yote.
Exactly.
Alafu mnajua nyinyi mwenyewe mnajua maisha tumepitia.
Yeah.
Mvua ilikuwa ikinyesha tunasongesha ni tunatoa maji na sasa unaona nikaona niambie nianze na hao kutoa kaibu kidogo, kuwaonyesha girls you can do something.
Tunaweka besheni hapo kwa viti.
Yeah.
Yes. So mimi nikienda kushikilia nyumba nimalize, sasa naanza kujenga mambo yangu.
Yeah.
Mniache ninunue kagari Nairobi, ninunue nyumba.
Yes.
Nyinyi nawatupia, nawaambia Manyala shikilia trophy.
Una shift.
Kimbizi ina shift. Naambia Viki tafadhali. Wewe kwa boma ya Pastor Roy, your role.
Take over.
Your role.
My role. As in?
Acha nikwambie, unaonanga watu wengi wanasemanga, oh, when I grow up I want to be a pilot, nitafanya hii and hii.
Yeah.
Action speak louder.
Loud. Yeah, louder.
So, sasa unasema ndanunua gari, ndanunua nini, gari yenye unataka kununulia wazazi iko sahihi kwa masomo. Vile unasoma hapo ndio ita determine your future. Alafu kitu kingine yenye nataka kuambia, anybody you date determines your future.
Amen.
Unaweza date failure. Unaweza pata maisha yako imekuwa nywee. Ukiingia hivi kwa relationship unarambwa stress nini. Sometimes your partner yako pia anaweza kuwa destiny helper ama akuwe destroyer kabisa. So be keen who you date. Unajua nimekuja kurealize mama alinifunza hivi, usilale na kila mwanaume. Ukishalala na mwanaume hivi unaweka agano.
Those spirits.
Spirit.
Inakuattack.
Unapata unalala na mwanaume kwao ni maspirit ya umaskini, ya mashida, ya wachawi.
Ya uchawi.
Unafikanga hivi uchawi inaanza kukusumbua sumbua, unafanya nini? So before you go, acha nikwambie, your body is the temple of God.
Amen.
Before you open the temple of God for a man to lie on, pray for that idiot.
Yes.
Anguka nayo.
Anguka nayo. Ambie Mungu, guide, kindly God guide me. Show me if this is my right partner.
Yeah.
Na si saa hii mimi nawaambia tu nyinyi mko na kitu 10 years ndio mwanze kuniambia, oh sister, talk to my boyfriend.
Future.
Saa hizi no joking. Life is so hard.
Yes.
Huku nje sahii people they are struggling.
Sure.
Me, I want you guys to work hard. I'll support you. Mtu ushainipigia umekosa lunch nikakosa.
No.
Tawe.
Una rent nikakosa.
No.
Hiyo nakuanga first priority. Hata kama sina pesa, natafutanga hivi hata sometimes naambia beshte yangu fulani, kindly dada yangu amenitext hivi help. They help because wanajua tuna invest. Unajua the more unasaidia mtu kulipa masomo, you invest future.
Yeah.
Yani you buy your rich tomorrow. Una buy siku zenye utafanya kazi, you invest.
Yeah.
So sahi my sisters, mwende msome kwa bidii. Mwende msome, sahi wanaume ni no go zone.
Yes.
Mimba iko tu hapo nje, ukimwi iko tu hapo nje. Imagine upate ukimwi, hauna food, hauna nini, you are just stress. Unakufa na depression. Na ukiwa na stress just call me. Niambie sister, hii inanipiga piga. Don't, usijaribu kukuwa na depression. We are here to counsel, to guide you. Sawa sawa?
Amen.
Me, I want to see you successful kwa life.
Yes.
Graduation yenyu na come.
Hey.
Wacha niwaambie mwenye anatangulia graduation na kuja na note ya 50K.
Eh.
Na 50K.
No. iPhone.
50K no. Huyu amechanuka.
No, lakini
Huyu nilimleta Nairobi nikaharibu. Huyu. Ati nimletea iPhone. Bado Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh,
Saa hizi nikikupatia 100K, utafanyia nini?
yes. Ah, jamani. 100K. Acha tuseme tu hii point.
Yes.
Sasa hii nikaa hapo unanipea 100K.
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 Yes.
iPhone.
70, ngoja. 70K. Business around my school.
Yes.
Labda nitakuwa nafanya maybe part time. Lakini hiyo 30 wallahi najivinjari. As in okay, yeah, hiyo itakuwa ya kuni manage. Hii time naanzisha hiyo changamoto ya kuanzisha hii biashara. Yes.
Oh.
Hiyo naweza fanya hiyo time.
Good. What about you?
Mimi wakinipea sahii 100K.
Yes.
Nasomea agriculture, niko na content fulani za vitu naweza fanya. Kwanza nda invest nifuge kuku. Alafu kama naweza chukua shamba around, nipande sa zile crops ziko needed sana. Hizo na invest kwa farming hivyo. Alafu sasa naanza na invest hivyo, alafu sasa ndaitoa baadaye hivyo.
Wow.
Yeah.
So mnamaanisha nikiwatafutia 100 100K mtanionyesha?
Ah, si tunaomoka.
Ah, jamani.
Nikiwatafutia 100K 100K.
Okay, sasa ukinipea 100K.
Eh.
Usitarajia tuna call ati oh, mimi kwanza uniombe credit.
Ah.
Ni call niambie Vicky nitumie credit ya 500, hata mimi nakutumia.
Nikupe?
100K sahi.
100K Next year nakulipia rent.
Ah, Haina haja tuanze oh.
Why are you confusing me? Why between my bank?
Next year nakulipia rent. Tupe sahi uone.
Call Vicky sina
Wacha nikwambie, inakuanga hivyo. Wacha niwaambie, watu wanaanzanga aje? Aki guys, when God wanaendanga, watu wanaanzanga aje?
When God bless
Oh guys, acha niwaambie kitu. Mimi sahi God akini bless na job, nipate tu 100, hata si 100K, nitatoa fungu la 10. Alafu nakwambia mtu anapatanga kazi. Mlango ya kanisa anaionaga kama kituo cha polisi. Hakanyagi ng'o. Na nakwambia unapatanga tu hivi kazi ya kwanza mshahara inaingia. Unasikianga tu Naivas. Mzinga iko kwa ofa, Chrome iko kwa ofa, soda iko kwa ofa. Mtu anaanza kusema unichunguze, niende huku ama niende huku. So watu wengi wanasema I'll do this, I'll do this. Mungu mimi ukinibariki na kutolea fungu la 10. Wacha abarikiwe. Ah, anamsahau Mungu.
But you know watu wanafuatanga masharti ya kutoa ile Thanksgiving.
Yes.
Thanksgiving inakwanga powerful sana. Inafunguanga milango kwa maisha yako. So it's advisable kupata pesa hivi. Kwa kwanza kutoa Thanksgiving.
Fulfill your promise.
Let me ask you a simple question because you are a Christian and I know.
Yes.
My sister huyu ni mwokovu sana, anaweza omba mbingu na nchi zarudi form.
Amen.
Anasemanga oh,
Yote mpaka mimi sielewangi, ujue sometimes,
ninashika, ninakamata, ninakunja, nina So, yes, my sister, acha nikuulize swali.
Oh, Jesus.
Let me ask you a question. I want you to take hii swali kana ufikirie ndio nijibu. Leo hii Mungu amenibariki. Nimeambia God, if you bless me, kama nishaambia God, kindly bless me, I want to reach 1 million subscribers in YouTube.
Yes.
Mungu akishanibariki na 1 million K subscribers. Niamue kwa hii 1 million K subscribers kuliko ni hiyo 10% kuliko nipeleke kanisani. Na kuna watoto wa watu mahali hawana school fees, kuna watu hawana rent. Si nichukue hiyo pesa ndio nilipe rent ama ni lazima nipeleke ama niende nisomeshe hawa watoto ama ni lazima nipeleke kanisani?
Okay, define church. Kanisa, define kanisa. What is kanisa?
Kanisa.
According to you.
According to me, Church is you.
Yes.
You yourself, you are a church.
Oh yeah, sasa hapo ndo point inaanzia. So ukichukua hiyo pesa, for example, upelekea watoto wenye wako in need. For example, yani hiyo si uko na serve the Lord. Yani uko na serve the Lord.
So mi kitu naweza sema, unaweza kuwa na hiyo pesa hivi, handle hivi. Then ipeleke kwa madhabahu, iombe.
Yes.
Sema God, hii ni form ya thanksgiving na kurudishia kwa kitu umenifanyia.
Yeah.
Alafu sasa ndo ende uwasaidie. Yaani ipitie kwa ile madhabahu, iombe.
Kanisa. Oh.
Yes.
Sasa ndo ende itumike kusaidia watoto unataka kuwasaidia.
Amen.
Oh.
Hivyo.
Point right. Nimepata point sasa. Nimepata point. Mimi wengine tunasemanga nipeleke kanisani pastor anunue gari, na mimi time ya kununua gari wanasema ndugu ninakuomba. Ninaamuru. Mimi niko I receive, pastor. Amina.
Receive.
I receive.
Wakati
So point taken. Kama unataka kutoa fungu la kumi, unataka kwenda kupeleka kukula na watoto kwa street, go enda nao kwa madhabahu.
Yes.
Ikabidi mbele ya Bwana. Ambia Bwana, hii ndio umeleta mbele ya meza yangu. Tafadhali mahali ninaenda nenda nami. Guide me God. Naenda kufanyia hii na hii. God endelea kukubless. Kutoa ni vizuri. Ama ni aje my people?
Sure.
So my people, hawa ni my girls. Na niko nao mpaka wafungue shule bamba to bamba, bamba to bamba. Kitu mnataka tufanye andika kwa comments. Kama unataka tuweke madea, kwanza kuna mtu alisema ataambia wafanye ile unasema kitu alafu mtu anamalizia. Kama nikiamua kukuimbia ngoma ya Diamond unamalizia. Hivyo nikasema hapo mtaniosha juu nyinyi ni werevu. Nikianza hapo maswali ya shule. Maswali ya shule wataanza kunikimbiza, oh what is this? CO2, what is nini? So my people, stay tuned. Tuko hapo bamba tu bamba. Yaani kesho kwanza ndaka kesho ndakani tupike chapati.
Sure.
Wow.
Usiku atupike usiku.
In fact we had that plan. Yeah, in the morning.
Tunapiga chapati na unga ya Kavagara.
Bwana. Yes.
Muona ugali ya Kavagara vile ni tamu?
Sana.
Sana.
Muona vile unga ya Kavagara ni tamu?
Na taste mchele juu tumezoea mahindi.
Nakwambia tumezoea.
Ugali ya ushago ile atinga hata sio namba one. Ile inakaa imeshagwa na mawe.
Na nimeozoza.
So ukitupikia hii tunadhani ya mchele.
Mchele.
Oh my God. So guys, ndawazoesha Kavagara aki
Tunaweza kula na supu ya maharagwe.
Ai,
ndakuja nichukue tu bandili mzima nipelekee mama yangu.
Eh, jamani.
So tomorrow we are going to cook. Na tutakuwa tunaweka dare kwa hii
Yes. Yeah.
Yeah.
nyumba. Ukifanya hii unapika sapa. Ukifanya hii unapika. So guys, tomorrow tunaenda kuunda chapati. Tunataka kujua nani anajua kuroll, nani anajua kupika chapati laini. Kila mtu unachukua unga, una roll, unapika. 1 2 3. Tutaona nani atatoa the best chapati. Otherwise my people, thank you so much for watching.
Haya guys, hadi mimi niko na word kwa sister yangu.
Yes.
Sister yangu dem wa Facebook alianza kuwa hardworking tangu kitambo. Tulikuwa tunasoma naye Sangalo. One day tulikuwa tumesota vibaya sana, sema kusota.
Kusota, eh.
Alafu tulikuwa na freshers night shule.
Yes.
Eh. Akakaa chini akaniambia, "Clara, tumesota." No time mzee alikuwa anatumianga 200 per week. Na yeye ame struggle sana sana. So hiyo siku kwa tulikuwa tumekaranga mahindi, tunaitanga mbepete.
Mbepete ile mahindi. Tulikuwa tumekaanga ile mahindi ya kusiaga tumekaanga.
Tumepiga na strong tea. Alafu sasa kitu was friends wake wakakuja. Na tukujua friends wake wajua tumeteseka, tukaficha, tukaweka chini ya kitanda.
Yes, tukaficha chini ya kitanda.
Sasa hiyo jioni ikafika, ilikuwa siku ni Friday, freshers night na usiku. Akaniambia, "Clara, tufanye hivi. Acha niombe dean space niende nikuwe kama soja kwa gate." Juu anachaguanga wanafunzi
Yeah.
Sure.
wasimama kwa gate kama soldiers. Then mimi nikamhurumia, lakini nikamwambia wewe enda, alafu nitakuwa nakuchemshia maji moto
Nakuletea.
Nakuletea.
nikikuletea. Mimi naenda church, nikitokea church na kuchemshia maji moto na kuletea. Sister yangu alienda usiku akasimama kwa gate, tulikuwa napewa 900 I think. Ndio 900 tusustain tusisumbue mzae. Akaenda gate, nilikuwa natoka church, napitia hapo namchemshia maji then ninarudi service.
Yes.
Hivyo tukasustain. So hii hard working yake alianza kitambo. Nilikuwa na hii shule hatukuwa suffer. Hata kama hatuna mahindi angetafuta tukaranga, tupate ya kukaranga na tulale njaa. So ni hard working kuanzia kitambo.
Yes.
Thank you for supporting her. Anatusupport sana shule. So saizi siwezi karanga mbepete ama mahindi.
Rent.
Sai rent siwezi struggle. Landlady ananiaminia nikisema tu demu wa Facebook atatuma, hana wasiwasi. Ananiambia hata nimalize semester before nilipe, akijua kuna matumaini italipwa. So guys, thank you so much. God bless you.
Amen. My people, thank you so much for supporting me. The more you support me, I support my sisters, na si sisters wangu peke yake.
Yeah.
I support, niliona nimepitia struggle nikasema God, if you inward me, I'll support girl child. Ndio maana nilisema nikifika 1 million subscribers ndasomesha 5 ladies. Na si tu hata wa kwetu. Ndawaambia nyewe mchagulie kwa comments ama tuende place watu wanataka kujoin alafu amepostiwa tuko huyo hana school fees tunaenda tunamchukua. I'll just support girl child. Siwezi taka struggle yenye mimi nimepitia ama sister yangu apitie ama nyinyi sister yangu mpitie.
Yeah.
Life is so hard, wasichana wanakufa na depression, usiwe na depression. Mimi hadi nilifanyia security kwa sababu daddy alikuwa anatutumia 200 inatusustain kwa wiki.
Yeah.
Na wiki mbili unatumia 200, but tulikuwa tuna sustain because unaelewa, don't blame your parents kwa kukua poor. Make sure your kids wanatoka for rich family. Bora kuzaliwa maskini si mbaya, shida ni ukufe ukiwa maskini.
Sure.
So you, my people, thank you so much for supporting. Kitu mnataka nifanye nao wasichana pia, kama mnataka kuwa support wakitaka kurudi shule, you just ukisema nataka kusupport yule wa Kirenya huyo, mimi napeananga tu namba yao direct, unaweza wa support. The more wanarudi shule, tunawafanyia shopping, wanaenda kusoma. Otherwise, my people, stay tuned. Hii nyumba itakuwa na umbea wiki mzima. Tuko nao mpaka warudi shule. Otherwise, my people, bye bye. Thank you so much.
Bye.
Can you tell something, Obinna, baby?
Oh.
Yes.
Obinna, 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 Obinna. Obinna, thank you so much for supporting our sister. We love you so much. So tunakushukuru kwa kuchukua hiyo step ya kumsupport. May God bless you so much. May God bless your entire generation. Be blessed.
Thank you so much. And my people, may God bless you. Keep on subscribing. Tukapeleke, tukapeleke, tunawaletea maumbea, maumbea. Kumbukeni huyu ni mjanja, huyu ni mpole, kuna mimi kiherehere. Sasa hii familia, dadi mahali ulipo tunajua ni pastor umbea watoto wako sana. Sikujua kuna talent hapa. Alikuja Nairobi alikuwa innocent. Saa hii ni buy iPhone. Ni buy iPhone. Huyu anasema ndafungua hii, tunampea 100K tupate kesho yako na iPhone 12. Ati sisi unajua niliona iPhone iko na macho tatu na mimi niko nayo mbili. Huyu amechanuka. So my people, bye bye. May God bless you.
Siambia Obinna anything.
I am your Obinna. Don't forget my manager. My manager Andrew.
Yes.
Yeah, play. First of all, my manager Andrew, may God bless you. Tumetoka mbali na wewe. Andrew anajua life nimepitia Nairobi, nimestruggle nikiwa kwa bed sitter.
Tulianza
Andrew mpaka akaniambianga move hivi na hivi. Andrew, may God bless you.
Amen.
Umekuwa maana sana kwa maisha yangu, Andrew. I know we will go far. Na nikikuja kukukosea mahali, si ni binadamu ukosea, just forgive me, tuendelee na kazi. I love you, my manager. Haya, go on.
Yeah, Obinna, kitu nataka kuambia. Nasema thank you kwa kusupport dada yetu Dem wa Facebook. Umeweza kumsupport sana sana sana. As a family say thank you. Hadi mzae wako nyumbani anakusifianga sana, anasema Obinna, Obinna. So you say thank you with your team for supporting Dem wa Facebook. And we pray you continue trusting upon the Lord and everything shall go smoothly. Thank you and have a good night. Bye.
By the way, sisi tunajuanga neno. Msionenge hivi kwa nje mimi ni kiherehere. Tunakaa chini ya maandiko, tunakaa chini ya neno, we pray. Always remember, normalize praying. Satan wanawake huko nje. Ukipata kazi ambia, always kneel down, ambia God, thank you so much, guide me God. Temptation ziko kwa barabara. Keep on praying. Be a prayerful woman. Be a prayerful man. Hey, wacha kusema me I want a fearful man. First of all, you be a fearful lady. God will bring you, brought you.
A fearful man.
Ginene. Bye bye guys. We love you.
Bye.
Bye.